Kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.
Ukitaka kuwa salama, chagua njia ya kweli ili umwone Mungu. Haleluya. Ukitaka kuwa salama, chagua njia ya kweli ili umwone Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Duniani tunamoishi, tuko safarini. Kuna mahali tunatoka na kuna mahali tunaelekea. Tumetoka kwenye udogo tunakuwa, tunaenda kwenye utu uzima. Lakini pia kuna mahali tunatoka, kuna sehemu tunaelekea. Jamani, haleluya. Ninaposoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 14 mpaka mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 14, Yesu anazungumza kwamba ingieni katika mlango. Kuna milango miwili Yesu anazungumza pale, na ndani ya ile milango kuna njia. Anasema ingieni kwenye mlango mwembamba, ambayo kuna njia nyembamba, ambayo hiyo njia imesonga sana, ambayo hiyo njia ina miba mengi, lakini hiyo ndio njia inayoenda uzimani. Haleluya. Lakini akasema kuna mlango ambao wenyewe ni mpana, ambao kuna njia pana, ambao katika hiyo njia wengi wanapita. Katika hiyo njia wengi wanapita humo, ambayo hiyo njia wanaoelekea huko wanaenda kwenye upotevu. Jamani, haleluya. Hiyo njia ambayo ni pana, ambayo wengi wanapita na ambayo dunia imechagua kupita, wengi wanaopita kwenye hiyo njia, wengi walevi wanapita kwenye njia, wengi wanga wachawi wanapita kwenye njia, wengi watenda mabaya wote wanapita hiyo njia, kwa sababu ni njia pana, ni njia ambayo inafurahisha, wanaenda, lakini mwisho hiyo njia inaenda upotevuni. Sema amina. Na jioni leo nimesoma maandiko, ile kitabu cha Methali ile sura ya 16 mstari wa 25. Maandiko yanasema iko njia ambayo inaonekana machoni kwa mtu kuwa sawa, ipo njia ambayo inapendeza kwenye machoni pa mtu, iko njia ambayo watu wanapita wanaonekana faida nayo, lakini Selemani anasema mwisho hiyo njia inaenda kwenye upotevu, mwisho hiyo njia inaenda kwenye mabaya. Nataka niongee na mtu jioni leo. Leo dunia imechagua njia, watu wengi wamechagua njia. Kuna mahali hiyo njia inaenda, wengine wameamua kuwa walevi, hiyo njia kuna mahali inaenda. Wengine wameamua kuwa wachawi, hiyo njia kuna mahali inaenda. Wengine wameamua kuwa makahaba, hiyo njia kuna mahali inaenda, inaenda upotevuni. Maandiko yanasema mwisho hiyo njia inaenda kwenye mauti, mwisho hiyo njia inaenda kwenye kifo, mwisho hiyo njia inaenda pabaya. Jioni ya leo nimekuletea habari njema. Yesu Kristo wa Nazareti anazungumza kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14 ule mstari wa 4 mpaka wa 6, anaelezea jinsi ambavyo yeye anaenda, yeye ni njia. Anaambia wanafunzi wake, ninakoenda mwajua njia. Tomaso anamuuliza, Bwana, unakwenda tujue, tunajuaje njia? Ule mstari wa 6 Yesu anazungumza, mimi ndiyo njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yangu. Yesu ndiye njia. Habari njema ni hizi, Yesu ndiyo njia. Katika njia zote Yesu Kristo ndiye njia, maana yeye ndiye Bwana, yeye anaokoa, yeye anaponya, yeye anasamehe. Na jioni ya leo nakuletea habari njema, Yesu yuko mahali hapa. Yesu yuko tayari kuokoa, yuko tayari kuponya, yuko mahali hapa. Chagua njia ya Yesu Kristo.
Maana njia nyingine zinaenda kupaya, nenda kwenye kifo. Njia ya Yesu naenda uzimani, njia ya Yesu naenda uzimani. Jioni ya leo Yesu yuko hapa. Jioni ya leo weza Bwana uko mahali hapa. Jioni ya leo Yesu tena muujiza yuko mahali hapa. Popote ambapo sauti yangu inasikika, nikuletea habari njema. Yesu wa Kristo, yeye ni Bwana, yeye ni Mungu, anaweza yote. Sikia Tanzania leo, dunia imeharibika. Watu wengi leo wamezoea kusikia injili za mafuta ya upako, injili za vitabu vya upako, maji ya baraka. Jana leo nimemleta Yesu mzima mzima. Yesu ni zaidi ya mafuta ya upako. Yesu wangu zaidi ya vitabu vya upako. Yesu wangu zaidi ya maji ya baraka, maana yeye anaokoa, yeye anaponya, yeye anaponya. Muujiza wa Yesu ni kweli tena. Amina, sema amina. Sema amina, sema tena amina. Yesu wangu anaweza. Leo dunia wameenda kupaya, dunia leo inawayawaya, dunia leo wana watu wamechagua njia mbaya, hizo njia inaenda kupaya. Ulienda potevoni mwanangu, hiyo njia sio salama. Ni heri leo ukamkubali Yesu, heri leo ukampokea Yesu kama Bwana, ili njia Yesu ikupeleke uzimani. Haleluya, haleluya.
Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.